Harambee yetu, kwanza nianze kuwashukuru wanachama wa bodaboda jiji zima la Mbeya na kanda ya Sai kwa jumla. Tumeweza kupata 262,500. Kiasi hiki tulichopata tukaweze kukifanyia kazi na sisi kuwa mmoja wetu akuongelea masuala mazuri yanayofanyika na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson au na serikali kwa jumla. Pia ni kwenda kumuomba Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, tunamuomba kama wanachama wa bodaboda aweze kuchukua fomu ya kuwa mgombea mojawapo wa ubunge katika jimbo letu la jiji la Mbeya. Kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, tunakuomba sana mama yetu, kwa niaba ya wana bodaboda uweze kutuwakilisha.
Nawashukuru sana kwa heshima hii kubwa sana mlionipa siku ya leo. Sikujua kutakuwa na mambo mazito hivi na sijajua kama mwenyekiti alikuwa amepanga ama limejitokeza tu, lakini ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Nafahamu wenye uwezo wako wengi, wenye uwezo wa kuongoza, na hata sisi wana bodaboda tuko wengi. Kanda ya Sai peke yake tunakaribia 500. Lakini kwamba mmeamua kunipa mimi heshima hii kama bodaboda jiji, kwamba mnichangie ili nikachukue fomu, ni heshima kubwa sana sana, na mimi nimeipokea kwa unyenyekevu kabisa. Ninawashukuru sana ndugu zangu, kila mtu kwa mchango wake aliyoutoa, lakini hata kwa kuwepo tu hapa kushuhudia tukio hili, hata wewe umetoa mchango. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa mchango huu mkubwa sana mlioutoa, na mchango huu umeambatana na maombi, sio kwamba ni kwa ajili ya kwenda labda kunywa chai au nikanunue miwa mahali lakini ni mchango ambao nimetumwa ili nikachukue fomu. Na mimi niwaahidi kwa yale mlioyazungumza na kwa heshima ya wazee wetu wa bodaboda wanaotuongoza waliotueleza hapa, wao wameleta kama maombi. Sasa niseme labda hii ni kazi ya kutumwa, huwa sio ombi, maana unaweza ukakubali au ukakataa. Lakini kwa namna ujumbe ulivyokuja, niseme nimepokea ujumbe huo kwa unyenyekevu na pamoja na kwamba sasa kwamba nitachukua sasa hatua gani baada ya haya maombi. Nadhani sasa huu ni wakati wa kusema maombi yaliyotolewa hapa ama na rai iliyotolewa hapa na kutumwa kuliko semwa hapa, nipokee kwa heshima, na mimi nitafanya hivyo. Nami nitafanya hivyo kama ambavyo mmeniagiza nifanye. Kwa hiyo kwa heshima yenu ninasema asanteni sana, nitafanya hivyo na viongozi wetu wataleta mrejesho kwamba sasa nimekwisha kuchukua hatua ambayo mmenituma. Asanteni sana sana sana. Naamini safari hii ambayo mmeianzisha hapa bodaboda tutaweza kufika mwisho tukiwa pamoja, lakini tuombeane uzima na afya.